Wakati Jangwani mambo yakiwa hivyo, kule Msimbazi kikosi kinaendelea kujifua vikali kwa ajili ya mechi yao ijayo ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara ambayo leo imeendelea kwa michezo miwili. Tutakuja kuiangalia muda si mrefu, lakini kule Simba mambo yako hivyo, na tumsikilize meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally akitueleza hali ya squad jinsi ilivyo.
Ni kweli tarehe 16 kwa maana ya siku ya Alhamis tuna mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mbeya City. Maandalizi yanaendelea vizuri. Mtaalam Selemani Matola ameendelea kusuka vizuri vijana wake na tunaamini tunakwenda kwenye mchezo mzuri siku hiyo. Mchezo huu dhidi ya Mbeya City sisi kwetu una maana kubwa sana kwa sababu Mbeya City walitujeruhi mechi ya kwanza pale nyumbani kwao Sokoine Mbeya. Kwa hiyo tunakwenda kuulizana tena ilikuwaje mkafunga nyumbani kwenu. Kwa hiyo sisi kama Simba, pamoja na yote, mchezo huu kwetu una maana kubwa na tunaamini kabisa tunakwenda kupata matokeo kwa namna ambavyo Selemani Matola mtaalam kocha huyu amewatengeneza vijana wake.
Naam.
Na kama haitoshi, nyota wetu wote wamerejea kikosini, waliokuwa majeruhi wote wamerejea, Mkude amerejea, Chama amerejea, tuko full muziki.
Kwa hiyo na Chama amesha join na vijana.
Ya Chama amejoin tangu tarehe 11, tumefanya mazoezi na wenzie kwa siku hizo, yuko vizuri, wote wako sawasawa.
Na vipi, tutarajie kocha mpya pia atakuwepo siku ya mechi hii? Maana ni kati ya zile mechi ambazo ulisema mnatamani sana pengine mechi zilizobaki kocha mpya awepo ili atazame squad yake na itamsaidia kwenda katika mawindo ya usajili.
Uhakika kabisa wa kocha mpya kushuhudia ni mechi tatu za mwisho ama mbili za mwisho. Kwa hiyo mechi ya dhidi ya Mbeya City hatakuwa sehemu ya watazamaji. Mechi inayofuatia dhidi ya KMC halikadhalika, mechi ya Mtibwa, mechi ya Prison pamoja na mechi ya Mbeya Kwanza. Katika mechi hizi tatu basi atashuhudia zote mechi tatu ama atashuhudia mechi mbili za mwisho. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa rasmi kwa wanasimba ya kwamba kocha atashuhudia aidha mechi tatu za mwisho ama mechi mbili za mwisho.
Na sasa mchujo umefikia wapi wa kumsaka huyo kocha mpya?
Umefikia pazuri pazuri kweli kweli, na tunaelekea mwishoni kwenye kukamilisha zoezi la mchujo. Kingine ambacho ningependa kuambia wanasimba ya kwamba kupitia kampeni yetu ya Nani Zaidi, ambapo wanasimba wanapiga kura kwa ajili ya kuchangia timu yao, kiasi ambacho kimeshapatikana moja kwa moja tunaanza utekelezaji wa ahadi ambayo tuliahidi, na kesho asubuhi majira ya saa 2 uongozi wa klabu ya Simba ukiambatana na mkandarasi utaelekea uwanja wa Bunju kwa maana ya Mo Arena kwenda kumuonesha eneo husika na vile vile atuonyeshe baadhi ya choro yake, na baada ya hapo tutamkabidhi site aanze moja kwa moja utekelezaji. Na kitu cha kwanza ambacho tunaanza nacho ni kuzungusha uwanja katika eneo lote la Bunju, na baada ya hapo miradi mingine itaendelea. Kwa hiyo wanasimba ambao wangependa kuungana nasi kwa siku ya kesho, basi wanakaribishwa pale Mo Arena kwa ajili ya kwenda kuangalia ile site visiting, namna ambavyo tunakwenda kutekeleza miradi ambayo tuliwaahidi.
Nam ni meneja wa habari na mawasiliano wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally kuelekea mechi yao ijayo ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara. Kocha mpya huenda akawepo benchini ama akawepo uwanjani, sio benchini, akawepo uwanjani katika michezo miwili ya mwisho ama mitatu ya mwisho. Miwili au mitatu ya mwisho
Sio mbaya, ni jambo zuri. Ni jambo zuri kwa sababu atapata wasaa wa kuangalia matatizo ya klabu, mapungufu ya kikosi chenyewe,
Ya kikosi, yes.
Na tunaelekea kwenye transfer window. Inawezekana labda tayari kuna mipango imeshaanza, so ni kitu kizuri pia kama kocha amefanikiwa kumpata mapema, na hiyo maana yake sasa kocha naye ataanza kuplan pre-season yake.
Na